Mtazamaji wa Fahari, tunaendelea kutazama historia ya kisima hiki cha Bwibwi, kisima ambacho hadi leo bado baadhi ya watu wa himaya hii wanakiheshimu na kufanya matambiko katika eneo hili. Chifu anatueleza ukubwa wa kisima hiki na historia ya ukubwa wa kisima hiki.
Historia ya kisima hichi kikichimbwa, tukitoboa huko ndani kwenye yale maji ya asili, ajabu yenyewe yakija, so unaona mdomo ulipofika hapo, yakijaa hapo hayaongezeki, alafu hayapungui. Mnaweza mkawa mnachota mpaka miaka 10. Haya unayoona mpaka yanapungua hivi ni ya mvua. Pia hayaishi kwa sababu hili pango ni kubwa, ni kutoka hapo mpaka kwenye ule mti, alafu kata tena mpaka kwenye chupa ile, ndio kinaenda chini kwa ndani. Maana hata 2018 haya maji sisi tuliyatoa yote, tulitafuta pampu tukayavuta, tukaondoa udongo huko ndani. Kwa hiyo tuliingia hapa na vikundi vitatu vya ngoma na watu waliingia 80 ndani.
Hapa Chifu Lazaro anaeleza miujiza iliyokuwa ikitokea katika kisima hiki baada ya kumeza watu 29, ikiwemo uwepo wa nyoka katika kisima hiki cha Bwibwi.
Tupaite Bwibwi kwa sababu pamebwia watu wengi. Kwa hiyo ndio chanzo huwa tunakuja kutambika eneo hili, tunawatambika hao watu wa zamani. Maana kilianza kuleta miujiza hapa, unakuta nyoka wametanda hapa, huu mdomo huoni, utafikiri fito. Wakishakuja na kondoo wanatambika na pombe, tayari nyoka wanasambaa, mnaendelea kuchota maji. Ukija mtu mwingine labda wakagombania katika kisima hichi, kesho wanakuta nyoka wameshaziba, nao wamechukia, wakahisi kwamba ni wale babu zetu waliofia humu, kwa hiyo wameleta miujiza ya namna hii. Na saa zingine ngoma zikawa zinapigwa, zile ambazo wao walikuwa wamebaki nazo huko, sasa zilikuwa zinapigwa, ikaanza kisima kinaleta miujiza, ngoma zinapigwa kutoka huko kaskazini zinakuja mpaka kwenye kisima, yaani unazisikia, lakini watu wanaopiga huwaoni. Basi tukakiheshimu, tukaendelea kutambika mpaka leo kutokana na miujiza hiyo.
Chifu anasema maji ya kisima hiki wanayachukulia kama maji ya baraka, hivyo watu wanaokuja kutambika hubeba maji hayo na kwenda nayo kwa familia zao wakiamini ni kinga na baraka.
Haya maji ni kama maji baraka wanavyosema wenzetu, na sisi haya tunayaheshimu. Yanayoona hivi ya blue blue hivi yanashaweka uchafu, lakini mimi na haya natumia tu kunywa na siwezi kuzulika kwa sababu ni maji yaliyobarikiwa. Kwa hiyo hao watu wanaokuja Dodoma vijijini, siku hiyo unapokuja tarehe 15 mwezi wa 6, utaona kila mmoja anakuja na kitiubu cha kubeba maji ayarudishe nyumbani kwake. Anaenda kuosha watoto, yani kila kitu tu anafanya, mifugo, wale wenye mifugo anachukua fagio anawarushia ng'ombe wake, anawasemelea kwamba mimi mifugo yangu iko hivi. Yani kila jambo ambalo kwako lina usumbufu, natumia haya maji, mambo yanakaa vizuri.
Hii ni Fahari ya Dodoma. Tafadhali endelea kubaki nasi ili uweze kufahamu mengi zaidi kupitia chaneli yetu pendwa ya Dodoma TV.